Alikuja na yeye. Kulingana na mimi according to Songa Songa. Miguna Miguna na ule mtoto wa General the late. Hao ni watu wako class moja. Hey. Yes, si Jaluo. Jaluo gani we unatoka all the way from Europe, alafu ukikuja unaenda kwa Obinna, yani Obinna anakufanyia anaoji. Jaluo gani anatoka nje bila bibi yake? Na uko na pesa. Kila saa akikuja hapa anakuja single. Kila saa akikuja hapa anakuja single. Kwani Miguna Miguna hajaoa?
Miguna is a married man, my friend. Is a married man.
Kama akamere ni maisha jakataa. Siku moja hata wande mnaenda na watoto pia Wakenya wanaona watoto wake.
Hajawahi penda media na watoto.
Hajawahi penda mimi watoto anakuja kila siku anakuja peke yake. Kwani yeye ni msumba?
Uko na lawyer?
Mimi nataka kumwambia Wakenya, wachana Babu Owino. Wengine nasikia anasema Babu Owino hati aende asimame governor Nairobi. Si wapi? Mtu anamwambia Babu Owino simame governor mbele ya kamera anasema hivi. Mtu anamwambianga Babu Owino simame governor, we koma. We koma kabisa. Unataka siasa ya Babu Owino iishe. Na hatutaki hiyo. So long as Babu Owino atakuwa governor Nairobi, siasa itaisha kabisa. Na mimi namwambia kama kijana mdogo, Babu Owino hata kama ako mbele yangu, Babu Owino hawezi kuwa mbele yangu na 10 years.
Ah.
Na wacha tu nikuulize swali moja. Babu hajagusa 40. Babu hajagusa 40.
Cheki Willy.
Babu hajagusa juzi.
Babu wako 34.
Babu ako 34.
Hey.
Si ndio ni ukweli?
I'm telling you the truth.
Kuna
Babu wako 34, si ni ukweli?
Na we nyamaza tu. Juzi ndiye alifanya
41 bwana.
Hebu unaonaje hiyo light?
birthday, ama ni aje?
Ni ukweli.
Hebu nisetie hiyo light.
We alifanya birthday. Alikuwa na turn how many years?
41.
We kichwa yako ni mbaya.
Mimi nimesoma na babu, ni ukweli. Nimesoma na babu, ni ukweli.
Sasa ndiye nasema hivi. Sasa ndiye nasema hivi, wacha kelele mingi. Utapewa hii kitu ongee.
Si niko Snapchat.
Wivu mingi ni ya nini? Ndiye nasema hivi.
Nilikuwa Snapchat.
Hata kama hakuna noma, umejua kila mtu anatembea na bahati yake. Wewe ngoja ile siku itachukua watu wangu, nitachukua watoto wangu na bibi yangu nikuje kuomba kwa mlango yako, ndio utanidharau.
Babu ako na 42 years.
Lakini kabla hiyo hujaniona kwa mlango yako, wewe unipe respect. Juu kuna mtu anakunya na jina yangu. Hey, nasema tu kweli, wewe unaongea nini? Hakuna mtu anaenda choo na jina yako. Wewe ni mwanaume aina gani? Yeye anaongea wapi? Hadi unaongea uko na pesa na kuna mtu anaenda choo na jina yako. What a nonsense huo ngune au nini? Man. Pa mama yako analia nyumbani na jina yako. Mama yako amekonda juu wewe huna bibi. Unakuja unaongea nini? Na umewekwa. Nataka kumwambia nikiproceed na mambo ya babu, nasema hivi, kulingana na mimi na kura yangu, mimi naweza advise Babu Owino mambo ya governor achana naye. Sababu gani? So long as atafaulu kwa governor, tuongee tu, tuseme tu kweli. So long as atafaulu kwa governor, atatamani term ngapi? Mbili. Ukweli ama si ukweli? Na hii term mbili, kusema tu kweli wa Kenya, naona vile hii watu wa Azimio bado hawajakuwa serious. Kutoa Ruto si rahisi.
Hiyo sasa hapo tutasema sawa. Hiyo ni sawa basi.
Kutoa Ruto si rahisi. Na namwambia tu watu ukweli, hata kama utakasirika kwa comment, kasirika, lakini ukweli. Kutoa Ruto si rahisi coming 2027.
Na ni kama
Na babu akitoa Sakaja, lazima atafanya kazi na Ruto coming 2027. Na we nyamaza. Hakuna kitu unajua kwa siasa. Hey. Hey. Akifaulu kama governor na Ruto pia faulu, lazima watafanya kazi juu kama we Gladys Wanga alikuwa anapenda Raila ama ni aje? Leo hii yeye ni governor. Unasikia akiongea mbaya juu ya Ruto? Juu kuna pesa anataka ndiye apeleke development wapi Homa Bay? Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
It means hata vile alikuwa anapigania wa Kenya, siku hizi unasikia mambo yake amenyamaza. Juu anataka kitu kutoka kwa national government.
Na Nyamita amepeleka nini?
Hiyo ndio anataka kumwambia hivi, we nyamaza Rasta. Umejua hata wewe saa hii watu wa Rasta walikufa wote. Wewe ndio umebaki. Wewe ndio umebaki.
Yuko. Hey. Sasa
Bob Marley hayuko.
nyamazeni. Nikimwambia Babu akimaintain hii post yake ya MP coming 2027, unaona, so long as kama anataka kusimama rais, aachane na hiyo kitu, aende afanye nini, ang'ang'ane, hiyo tutampea kura. Na akisimama rais, nataka kumwambia Babu anaenda kukuwa opposition leader. Bado kung'oa Ruto ni ngumu, juu sijui running mate atatoa wapi.
Na usilale kwa nyumba leo.
Mimi namwambia hata ananijua, kwani kifo ni siku ngapi? Ni moja tu. Juu Babu ako na future, sikudanganyi. Coming 2032 wale ni watu watapigania Kenya, akina Babu, akina Ndindi Nyoro, akina Malala, akina Tawe.
Malala toa.
Malala achana naye,
Malala toa hapo.
akina nani, akina Tawe.
Malala toa hapo. Akina natembea. Wanaume analala kwa miwa ati Malala.